Maombi yangu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yangu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yangu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yangu. Ninapoomba asikia, anajibu. Ninapoomba asikia maombi yangu. Ninapoomba asikia, anajibu. Ninapoomba asikia maombi yangu. Asikiaye maombi ayajibuye kwa moto. Bwana ni mwaminifu, asikiaye maombi ayajibuye kwa moto. Bwana ni mwaminifu. Hatuna msaada mwingine zaidi ya Jehova Nisi, Jehova ile, Jehova Rafa. Jehova ndiye jina lake, hatuna jina jingine. Njoo. Nimekuita hapa kwenye kikao cha wazazi. Ninatamani tuwe na mazungumzo kidogo, wazazi na walezi. Kwa nimekuita, tuna kikao cha dharura kwa habari ya wazazi na walezi. Nataka niongee nawe kwa dakika chache sana. Hiki ni kikao cha dharura. Nataka niongee na baba na mama ya mtoto. Nataka niongee na mlezi. Nataka niongee na mwalimu. Nataka niongee na mtu anayehusikana na mtoto. Sieti eh? Ya, hichi kikao kinakuhusu. Karibu sana mwana wa mfalme Yesu. Kuna mambo machache tu ambacho nataka tushirikiane. Jambo la kwanza, yule mtoto wako au mtoto unayemlea au kwa namna yote ile, lakini ni mtoto unaishi naye, amerudia darasa moja mara mbili mara tatu, amerudia kidato kimoja mara mbili mara tatu, amerudia chuo mara mbili mara tatu, amerudia 5 na 6 mara mbili mara tatu. Yaani nataka kikao chetu kinahusiana na wale watoto ambao wamekamatwa na marufuku za kutokusoma. Lakini kikao hiki ni cha mimi na wewe mzazi au mlezi au mwalimu. Mimi na wewe ndo nataka tuongee. Wakati mwingine mzazi, mlezi, mwalimu, yoyote yule anayedili na mtoto, unaona kwamba suluhisho kushika fimbo. Huyu mtoto namfundisha vizuri, mimi ni mwalimu, namfundisha vizuri, napoteza muda wangu, ninakaa naye muda mwingi, ninamwambia yanayompasa kutenda. Ukija mtihani wa kawaida anafaulu, lakini ukija mtihani wa taifa anafeli. Sasa unaona, ili kwamba kuwe kuna majibu kwa huyo mtoto, ni bora nishike fimbo nimchape. Wengi wanafanya hivyo. Wengi wanawanyima chakula, wengi wanawachapa, wengine tu anajitahidi kutoa adhabu za pale na pale. Kwetu sisi Afrika ni sawa. Biblia inasema usimnyime kiboko mtoto, kwa sababu katika fimbo inaondoa nini? Ujinga. Si ndio Biblia imeturuhusu? Ni sawa. Sasa hebu tukae pamoja tuone. Je, ukichukua kumpatia adhabu mtoto wa namna hiyo utakuwa umemfundisha? Je, ukichukua ukamnyima labda kitu fulani kukipata iwe sehemu ya adhabu ili kwamba jitahidi darasani, je, ni jibu? Ukichukua ukimkatia tamaa ukaamua kumwachisha shule akae nyumbani, je, itakuwa ni jibu? Enda na Mwalimu Glorimina Venance Mpua katika masomo yake, utapata ufumbuzi wa hiyo jambo. Lakini nataka nikwambie kwamba yote hayo niliyoyasema hakuna hata moja ambayo ni sahihi. Hakuna hata moja ambayo ni sahihi. Fimbo haisaidii sana mtoto kufaulu darasa.
Adhabu haisaidii, kumfukuza shule haisaidii, kwa chochote kile haisaidii. Kinachosaidia, huyu mtoto amekutana na marufuku, na kama mzazi wewe ni chanzo cha huyu mtoto kupatikana na marufuku. Yaani huyu mtoto amekutana na nguvu fulani ambayo imesimama, imechora duara kwamba wewe ni wa kuishia eneo hili. Amekutana na kitu kinachoitwa marufuku. Marufuku kuingia form 1, marufuku kuingia darasa la 5, marufuku kuingia form 3, marufuku kuingia form 5, marufuku kuingia chuo. Amekutana na marufuku. Sawa, wazazi wengi wananishambulia mno, wananiambia mwalimu, hapana, huyu mtoto ni mzinzi, ndio maana haconcentrate darasani. Uko sawa? Uko sawa. Watoto nawaambia kwamba kuna mambo matatu ambayo ni elimu, ni changamoto sana kwenye elimu. Yaani kwamba ukiwa na haya mambo matatu ni adui ya elimu. Jambo la kwanza, uzinzi. Ngono. Ngono ni uadui mkubwa sana na elimu. Lakini jambo la pili, uganga wa kienyeji, uchawi, ushirikina, majini na nini, ni adui kubwa sana ya elimu. Lakini jambo la tatu, kiburi na hasira na nini, vyote hivyo, hivi vitu vitatu ni adui mkubwa wa elimu. Ukiwa na hivi vitu vitatu, nawaambia sasa nikiwa nafundisha watoto, nawaambia ukiwa na hivi vitu vitatu, wewe huwezi kuconcentrate darasani. Sasa lakini leo nataka nizungumze na wewe mzazi au mlezi. Mungu asifiwe sana. Hii haitakusaidia katika adhabu, haitakusaidia. Kwa nini unasema kwamba mtoto huyu ameferi form 4 kwa sababu amejihusisha kwenye mambo mabaya, mambo ya bangi, mambo ya nini, mambo ya nini, hatimaye amefukuzwa shule? Umeona? Unafikiri sababisho ni nini? Amekutana na kitu kinaitwa marufuku. Ile marufuku huwa inawekewa walinzi. Ile marufuku huwa inasimama, ina uhalali. Nilikutolea mfano nikakwambia, ili mimi niende Mombasa lazima niwe na nini? Niwe na vitambulisho vya serikali. Lazima nipitie kwenye ofisi za uhamiaji. Lazima niende rudi nyuma kwenye video zangu ambazo ziko Promova TV. Utakuta sana nimezungumza mfano wa mipaka kwamba mimi ninaelekea Mombasa. Ili niende Mombasa lazima huku Tanzania nitoke na vitambulisho vyangu vyote sawa. Rejea kwenye yale mafundisho. Wote tukinia mamoja, walimu tukania mamoja, wakuu wa mashule tukania mamoja. Na ninafurahia sana, nimeanza kupokea simu za wakuu wa mashule, ninafurahia sana na kuonyesha ushirikiano na nyinyi. Wote tukania mamoja, tukajua kwamba turudi sasa kwenye kutengeneza kizazi, kizazi kilichojaa utukufu wa Mungu, kizazi kilichojaa neema ya Mungu, kizazi ambacho Bwana ndo ana haja nacho. Tukirudi huku kushughulikia hizi marufuku, watoto wetu wataperform sana darasani. Unakuta kwamba mwalimu, no, unakuta kwamba mzazi unamlaumu mwalimu. Mimi namchukia mwalimu fulani. Huyu mwalimu ana tabia mbaya. Unaanza kutafuta makosa ya walimu. Huyu mwalimu yuko 1 2 3. Hapana, unakosea kama mzazi. Unamnyima mwalimu uhuru wa kufanya kazi yake, unamnyima mwalimu uhuru wa kumpenda mtoto wako. Umeona? Kumbuka kwamba huyu mwalimu ana huyu mtoto kwa muda mrefu kuliko mtoto anapokuwa kwenye mikono yako wewe mzazi au mlezi. Sasa basi, ninataka nijikite kuzungumza na wazazi pamoja na walezi. Hizi marufuku mwalimu hahusiki, mwalimu wa darasa hahusiki, mkuu wa shule hahusiki, na mmiliki wa shule hahusiki, iwe ni shule ya serikali, iwe ni shule ya private, hahusiki na hiyo marufuku. Hiyo marufuku unahusikana wewe mzazi au mlezi pamoja na mtoto wako. Nyinyi ndio mnasimama kwenye hilo eneo la marufuku. Kuna vinasaba vya uhalali ya huyu mtoto asivuke darasa la 4 kwenda darasa la 5. Iko misingi inayoruhusu, iko shida inayoruhusu, iko aibu inayoruhusu. Haya, mwalimu anahusikaje na hiyo kesi? Utagombana nao bure. Rudi kwenye misingi, rudi huko. Yani utamuonea mwalimu, utaionea shule na utamuonea mtoto. Rudi huku kwenye marufuku. Hii marufuku ina uhalali kwenye ukoo wako.
Pametengenezwa fensi kubwa kati ya mtoto na elimu. Juzi hapa nilikuwa nasikiliza jambo moja la mtoto mmoja wa form 3. Yaani yeye ana miaka 17, form 3 mwaka huu ni mwaka wa 3. Anabadilishaga shule tu. Dada yake ana miaka 21, mwaka huu form 3 ni mwaka wa 3. Kaka yake ana miaka 24, mwaka huu form 3 mwaka wa 3. Ni kubadilisha shule tu, leo uende shule ile, kesho uende shule ile, kesho kutwa uende shule ile. Njoo, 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 njoo. Nenda na Mwalimu Glorimina katika masomo yake kwa habari ya marufuku. Angalia video za, tumeanza kuachilia video kule Promova TV, lakini pia tumeanza kuachilia video za masomo huku maombolezo ya mtoto wa kiume. Twende pamoja, tumege mkate pamoja kwa habari ya marufuku, kwa habari ya vyanzo, kwa habari ya changamoto zilizoko kwenye marufuku. Usigombane na shule, usigombane na watu, na usimkatie tamaa mtoto wako kwamba sasa umeona huyu binti ananiambia wako watoto watatu kwa miaka tofauti, wote wako form 3. Hiyo hawawezi kuvuka mpaka kuna namna fulani imetendeka, na hiyo namna fulani mpaka Yesu ameingilia kati. Kuna mageti, kuna geti kati ya mtoto na elimu, katikati hapo kuna geti. Sasa kama kuna geti, nataka twende pamoja na Mwalimu Glorimina Sieti. Kwa hapa wacha niishie hapa, alafu nikupatie hamu ya kufuatilia haya masomo ya marufuku. Na huwezi kuvuka hii marufuku bila kuingia darasani. Na siwezi kukusanya watu wote kwa pamoja tukajaa ukumbi fulani. Ukumbi wangu ni mtandaoni. Ukumbi wangu uko Promova TV. Ukumbi wangu uko maombolezo ya mtoto wa kiume kwenye hiyo channel. Kwa hiyo kwenye hizi channel mbili utapata mwendelezo wa masomo ya marufuku. Na baadaye tutaandaa mfungo wa siku 7 na nitakuelekeza nini cha kufanya wewe kama mzazi au mlezi. Na kule kwenye channel kubwa ya Promova TV tutawaita na kuwa live kwenye hayo maombi ya kuvunja mipaka, ya kuvunja mipaka. Baada tu ya kuvunja mipaka, utaona mtoto wako aliyokuwa ameshindwa anaenda mbele. Mtoto alikuwa amekataa shule anaenda mbele. Kuna Radio Standard, mama mmoja akanipigia simu, yuko Singida. Mtoto darasa la 5 amekataa kwenda shule. Nikazungumza na mtoto nikamwambia, mwanangu, hebu niambie shida ni nini hutaki kwenda shule? Naongea naye kwa njia ya simu. Akaniambia, mimi kila ninapofika kwenye geti la shule nakutana na watu 8 ambao mimi peke yangu ndo nawaona, wengine hawaoni. Wananiambia rudi nyumbani, usiendelee na shule. Sasa hiyo ndugu yangu mpendwa wangu amekutana na marufuku. Ndio maana hiyo miungu inaenda kumsogelea pale wapi? Pale getini na kumzuia asiingie darasani. Ikitokea ameingia darasani atalala mwanzo mwisho, hawezi kuelewa kitu. Wacha nikuachie utamu huu. Enda pamoja na mimi kwa masomo ya marufuku. Nakupenda na kujali na kuthamini zaidi ya yote. Wewe ni fahari mbele za ufalme wa Mungu. Amen.